Qul, sema, araaitum, mnaonaje, in kana min indillahi, ikiwa dini hii au Qur'ani hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu, thumma kafartum bihi, kisha nyie mkaikanusha hii dini au mkaikataa hii Qur'ani, man adhallu mimman huwa fi shiqaqin ba'idin, nani basi aliyepotea zaidi kuliko yule mwenye ugomvi wa mbali au ugomvi endelevu? Shiqaqi ni ugomvi, maana nyie mnaukataa Uislamu halafu mnafanya ugomvi, mnaikataa Qur'ani halafu mnafanya ugomvi, nabii apigwe mawe, wafuasi wateswe, mnasema haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Haya, lakini je, ikiwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu na nyie mmejitia kwenye ugomvi huu, hamuoni kama mmefanya jambo baya sana? Chukulieni kuwa nyie mmesema kweli na sisi tumesema uongo, lakini mambo si yanaweza akageuka ikawa tulichosema sisi ni kweli na nyie mlichosema ni uongo. Je, ikigeuka ikawa hali ndio hiyo, kwa lugha nyepesi tu ya diplomasia. Tumefahamiana? Ni kama vile kuna mtu unamuona kakaa kimya pale, alafu mtu mwingine akwambia nenda kamtukane yule mbele yake pale, unaambia sawa, lakini je, kama ana kisu, mmemtukana hana kitu, sawa, kanitemea mate, nitakwepa kisu. Hasi bora nichukue tahadhari. Hasa nyie chukueni tahadhari, mnasema haya hayatoka kwa Mwenyezi Mungu. Je, ikiwa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu na nyie mmeyakanusha, hamuoni kwamba mbubaya? Lugha za mabembelezo kabisa, lugha za diplomasia kabisa, lugha laini zinazoingia kwenye akili ya mtu. Kwa hivyo, qul araitum, sema mnaonaje, kwa kubembeleza kabisa, in kana min indillahi, ikiwa hii dini inatoka kwa Mwenyezi Mungu, thumma kafartum bihi, kisha nyie mkaikanusha, man adhallu, nani aliyepotea zaidi, mimman huwa, kuliko yule ambaye yeye fi shiqaqin baidi, niko katika ugomvi wa mbali, mzozo mkubwa sana. Sisi hatuna mzozo na nyinyi wala ugomvi wa mbali, hatugombani sana na nyinyi. Sasa nyinyi kwa nini mtufanyie uhasama kiasi hicho? Sanurihim ayatina, Mwenyezi Mungu asema tutawaonesha alama zetu, fil afaqi, katika peo za macho yao. Na ayati hapa ni alama, sio aya za Qur'ani. Nimekwambieni katika Qur'ani neno aya si kila mahala linamaanisha aya ya Qur'ani. Eneo moja ni hili hapa, sanurihim ayatina fil afaqi, tutawaonesha alama zetu katika peo za macho yao. Kule wanakotizama mwisho wa kuona ziko alama tutakazowaonesha za Mwenyezi Mungu kule. Sanurihim ayatina fil afaqi. Baadhi ya wanazuoni wamechukua aya hii kuwa wanasayansi nao vile vile ndio wanapoona matukio ya kupatwa jua, kupatwa mwezi, wanapoona mambo ya nyota na mengine yote, wagundue kuwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa. Yote yale hawayafanyi wao, yanafanyika nje ya uwezo wao na anayafanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wakasema hii ni ishara ya kwamba mwanadamu atafika mpaka katika sehemu za mbali za peo ya macho yake, na watu wamefika mpaka kwenye mwezi hivi sasa, kwa sababu kumuonesha anaweza kukiona kwa mbali, anaweza kukiona kwa karibu. Tutawaonesha alama zetu filafaqi, katika peo za macho yao, wa fi anfusihim, na ndani ya nafsi zao, jinsi Mwenyezi Mungu alivyowaumba wanadamu, wataona vitu humo ndani ya mwili vinavyofanya kazi. Yako mengi yameonekana katika mwili wa binadamu na katika nafsi ya binadamu ambayo kwa kawaida hayapatikani. Kuna vitu viwili leo nitavitaja. Kimoja kinaitwa telepathy katika psychology. Kimebainika katika miaka ya karibuni kitu kinaitwa telepathy. Nafsi zinaweza kusemeshana bila kuwepo chombo chochote cha mawasiliano. Hilo washaligundua, lakini linataka mazoezi na utaratibu wake. Anaweza kuwa mke wako yuko nyumbani sasa hivi, halafu anataka kukumbusha kwa sukari imekwisha. Anakaa kwenye msala na kufumba macho, anafanya mambo fulani, asema ya Rabbi, ya Rabbi, mjalie mume wangu akumbuke kwa sukari imekwisha, au anipigie simu. Basi wewe unatoka tu kusali hapo, sema sijui sukari kule nyumbani ipo, bora nichukue. Unakwenda na sukari, anasema alhamdulillah rabbil alamin, nilikuwa naomba sana ukumbuke jambo hili. Ipo hiyo, na watu wa dini wanayo telepathy, wameshafika parefu sana. Kuna shekhe mmoja alikuwa anatunga mashairi ya kidini, akakaa mahala akakwama, akasema shairi hili mpaka nimpate mtu fulani, ya Rabbi muongoze, tukutane, anambie. Basi siku moja akatoka hivi njiani, kakutana, shekhe, vipi lile shairi ushamaliza kutunga? Bado kuna sehemu umekwama. Ipi? Akamtaja hiyo, sema hivi, akamkwamua pale pale.
Akaandika. Inaitwa telepathy. Lakini nitakupa na wewe inayokuhusu wewe binadamu wa kawaida tu. Katika kiwango cha chini kabisa telepathy na wewe unayo. Kuna siku unaweza kuwa umetoka una mawazo tu, fulani sijamuona siku nyingi, sijui nitampata wapi. Unakwenda hatua 10, vap, huyo hapo. Bwana, sasa hivi nilikuwa nakufikiria bwana. Hiyo nayo ni telepathy. Tumefahamiana? Ndio maana kuna nyimbo moja ya Idi imeimbwa hapa Zanzibar, kila siku ya Idi inatiwa, nyoyo zinaonana, roho zasemezana, sishani kuwa baidi. Ilikuwa kasida ile ikageuzwa tarabu. Mimi watu husema sana, huyu shekhe mbona ana tarabu? Si tarabu, mimi na kasida. Sasa hizi kasida zimechukuliwa tu na tarabu, zikaporwa, zikatiwa vinanda na nini, tena zikageuka tarabu, lakini zilianzia na kasida. Nyoyo zinaonana, roho zasemezana, sishani kuwa baidi. Siku ya sikukuu hiyo Radio Zanzibar wanaiweka, nyoyo zinaonana, roho zasemezana. Kumbe roho zinaweza zikazungumza ati. Hata washairi wanajua hivyo. Si shani kuwa baidi, wala si hoja sana kuwa mko mbali. Roho zinaweza kusemeshana na nyie mko mbali. Na hiyo ni telepathy, fani kubwa sana kwenye dini ya Kibuda. Hiyo inatengenezwa hasa, Buda anakaa hapa na Buda mwingine yuko Tibeti na anapinda magoti wa hapa na wa Tibeti kwa saa maalum, na wanasemeshana kiroho na kuwasiliana. Imetokea kwa Saidna Umar na kikosi. Saidna Umar alikuwa kwenye membara anahutubia, na kuna kikosi kakituma kinapigana vita. Mungu akampa karama, akakiona kinafanya makosa, kinapigwa, akasema ya sari aljabal aljabal aljabal, ya sari aljabal aljabal. Watu wanamwona mwendazimu hapa Madina, anazungumza na kikosi kwa kwenye membara na kikosi kwa mipakani huko. Kiliporudi kikosi kile kimeshinda, wakawahi watu kuwauliza, mlisikia maneno au sauti huko? Wakasema tumesikia kauli ya Saidna Umar anasema tukimbilie jabalini, sote tukakimbilia jabalini ndio tumepona. Mipakani huko, naye anasema nayo hapa. Lakini leo sisi kwa sababu ucha Mungu wetu umepungua, mambo haya hatuna. Hayapo haya, yamepungua kwa kiasi kikubwa. Hilo moja tu nimelisema. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Mwanadamu bado nafsi yake hajaijua ina nguvu gani imewekewa na Mwenyezi Mungu, na hajaweza kuitumia bado nguvu yake. Wa fi anfusihim, nafsi yao, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka ibainike kwao kwamba huu ni ukweli. Dini hii ya Kiislamu ni dini ya ukweli. Hili la pili naligusia tu. Kuna mtu mmoja alifanya utafiti juu ya viungo vya ndani vya binadamu, akagundua maumbile ya viungo vya ndani vya binadamu yote yamekaa katika kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote maumbile ya ndani ya mwili wa binadamu yamekaa katika tasbihi. Na kuna wakati utumbo wa binadamu unajisokota na kuandika la ilaha illa Allah, na imetoka mpaka kwenye mapicha ikatolewa. Utumbo wa binadamu umejisokota katika kuandika la ilaha illa Allah ndani ya mwili wa binadamu. Sisi tunashindwa kumtakasa Mwenyezi Mungu, lakini viungo vyetu vinatusuta, vinamtakasa Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Kwa hivyo yako mengi sana ya kuyasema katika nafsi zao. Wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum, mpaka ibainike kwao annahu alhaq, kwamba ni haki. Awalam yakfi birabbika, je, haijatosha kwa Mola wako annahu ala kulli shay'in shahid, kwamba yeye juu ya kila jambo Mwenyezi Mungu anashuhudia. Hata kuwaweka malaika ni utaratibu tu, lakini Mwenyezi Mungu elimu yake inatosha kushuhudia kila jambo, kila kitu anakiona, hakuna kinachompita hata kimoja. Ile kuweka malaika ni utaratibu tu. Ni sawa sana mahakamani. Mahakamani hata kama hakimu alikuona unaiba, hawezi kuwa yeye hakimu alafu yeye akawa shahidi. Lazima shahidi awe mtu mwingine yeye anapokuwa hakimu. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni hakimu hatakuwa shahidi. Shahidi watakuwa malaika na viungo na mambo mengine. Lakini yeye mwenyewe anashuhudia kila kitu, lakini kazi ya ushahidi ataiacha kwa wengine. Kama ilivyokuwa hakimu hawezi kuwa shahidi, hata kama akakuona wewe unaiba hawezi kusema nilikuona mimi. Yeye kakaa kwenye kiti cha hukumu, mashahidi wawe wengine. Ni sawa sawa na siku ya harusi tu.
Walii hawezi kuwa shahidi na shahidi hawezi kuwa walii. Kwa hivyo kama wako wawili pacha, ndugu, mmoja akuozeshe, mmoja akawe shahidi. Hawezi kuwa wote mawalii na hawezi kuwa wote mashahidi. Majukumu yanagawika yale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu jukumu lake ni kuwa hakimu, hawezi kuwa shahidi, lakini anashuhudia kila kitu na ushahidi atawapa viumbe wengine. Wallahu ala kulli shay. Ala, ieleweke, innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, hakika wao wamo shaka ya kukutana na Mola wao. Wanatia shaka kweli Mwenyezi Mungu atakutana na sisi na sisi tutakutana naye? Wanatia shaka, hawaamini. Ala, ieleweke, innahu bikulli shay'in muhit, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila jambo amezunguka au amezingira. Mambo yote anayajua, hakuna linalompita hata moja. Lakini wao wanatia shaka kwamba tutakutana na Mwenyezi Mungu, hatukutana na Mwenyezi Mungu. Imani ya Kiislamu ni kwamba Mungu tutakutana naye, atatuhukumu na kutulipa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.